Kwenda Madina. Kwa hiyo kalenda yetu ya Kiislamu tunaposema leo tuko katika mwaka 1445 kutokea siku alipohama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Makka kwenda Madina.
Na kuna neno limeingizwa kwamba mwaka huu unafungamana na kuuawa kwa wajukuu wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Imamu al-Husayn. Ili limeingizwa baadaye, wala haina uhusiano nalo, kwa sababu wakati Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu anashauriwa kuweka kalenda, Husaini yuko hai, hajafa. Hasan, Husaini, Ali wote wako hai. Sasa kufungamanisha hijra na kifo cha mjukuu wa Mtume huko ni kuongeza jambo lisilohusika kwenye jambo. Sisi tunachotakiwa kukizingatia, kwa nini Mtume alihama kutoka Makka kwenda Madina? Kwa nini alihama? Alikuwa katika ardhi takatifu, ardhi tukufu, na ndipo alipozaliwa Bwana Mtume. Pana Alkaaba pale, mashair muqaddasa yako pale katika mji ule, lakini Mtume ilibidi ahame. Jawabu, alihama kwa sababu mji ule pamoja na utukufu wake palikosekana amani na utulivu. Hicho tu, pamoja na utukufu wa mji wa Makka, pamoja na utukufu wa Al-Kaaba iliyoko Makka, pamoja na viwanja vitakatifu vilivyopo eneo lile, lakini ilipokosekana amani na utulivu, Mwenyezi Mungu akamuamrisha mtume wake ahame kutoka katika mji ule ende katika mji ambao ulikuwa kabla ya mtume hajafika ulikuwa hauna utukufu wowote. Hakuna chochote kitakatifu Madina kabla ya kwenda kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ule mji wa Madina umepata utukufu baada ya kwenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohamia kule. Lakini kilichokuwepo Madina kabla hajenda Bwana Mtume ni amani na utulivu. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu huwezi ukafanya jambo litaloleta maslahi kwa wanadamu katika eneo ambalo halina amani na utulivu. Huwezi ukafanya jambo lolote la kidunia linaloweza kuleta maslahi kwa watu katika maisha yao ya kidunia ikiwa hakuna amani na utulivu. Huwezi ukafanya jambo lolote linaloweza kuleta maslahi kwa wanadamu katika jambo lao la kidini ikiwa mahala hapo hakuna amani na utulivu.
Kwa hiyo amani na utulivu ni kitu muhimu sana, ndicho kilichomfanya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ahame kutoka Makka kwenda Madina. Kule ndiko atakoweza kufanya yale yanayoweza kuwaletea maslahi wanadamu katika dini yao na dunia yao. Leo tuna changamoto za maadili. Vijana wetu maadili yao yamepotoka, lakini pia dunia hii ina wasimamizi wa kupotosha watu watoke katika maadili mema waingie katika maadili mabaya. Kuna wasimamizi wamesimama kidete kwa hali na mali kuhakikisha watu waachane na tabia zao na silka zao na mienendo yao na dasturi zao za kibinadamu, waende kwenye mienendo ya kinyama. Bali hata hao wanyama hawafanyi hayo ambayo tunatakiwa tufanye. Manake hakuna mnyama beberu anamwendea beberu mwenziwe, hakuna. Huwezi ukamkuta beberu la mbuzi anamwendea beberu mwenziwe, hukuti hiyo. Lakini sisi tunatakiwa sasa mabeberu sisi wa kibinadamu tuwaendee mabeberu wenzetu, na inafikia kutishiwa amani ya chakula na uchumi. Sasa hiyo maana yake hatimaye watatutoa katika amani na utulivu tuliokuwa nao. Lengo la mwisho watatutoa katika amani na utulivu tuliokuwa nao. Lakini wanatumia njia gani? Wanatumia njia walioitumia Bani Israil, ambayo Mungu ameitaja kwenye Qur'ani na kuwakemea Bani Israil katika surati al-Baqara. Mungu amesema, wala talbisu al-haqqa bil-batil wa taktumu al-haqqa wa antum ta'lamun. Hawa watu wabaya huwa wanajaribu kutaka kufikia katika malengo yao kwa kuichanganya haki na batil. Haki ni nini leo? Haki, mtu kuwa na uhuru wa kufanya unalolitaka, hiyo ni haki. Mtu kuwa na uhuru wa kusema unachotaka kusema ni haki. Lakini haki yoyote ina mipaka. Wao wanaondosha mipaka ile, yaani useme chochote bila ya kuzingatia mipaka ya kusema, na wanamtaka mtu afanye chochote bila ya kuzingatia mipaka ya kufanya. Na Mungu anatahadharisha, wala talbisu lhaqa bilbatil wa taktumu lhaqa wa antum ta'lamun. Leo uhuru wa kujieleza ni haki, uhuru wa kujadili ni haki, lakini haki hii imeanza kutumika vibaya na wanailazimisha itumike vibaya isivyo. Matokeo yake wanamtaka mtu awe huru wa kufanya lolote lile, awe huru wa kujadili lolote lile, awe huru, yani uhuru usiokuwa na mipaka. Ndugu zangu Waislamu, hivi sasa inabidi tuwe macho, tuwaangazie hawa wanaojaribu kuchanganya haki na batil Ili kuimarisha batil kwa kupitia haki. Lengo lao wanataka kuimarisha batil kupitia kwenye haki, na ndio maana wanakupa uhuru, wanajaribu kukupa wepesi wa kufanya mambo, jambo lolote liwe jepesi. Hakuna jambo jepesi, hata sala sio nyepesi. Sala imeambiwa innaha lakabiratun illa ala alkhashiin, sala ni nzito isipokuwa kwa wacha Mungu sana ndio nyepesi, lakini kwa sisi watu wa kawaida swala nzito. Sala alfajiri uwe Arusha Moshi na maji ya baridi, hukupata maji ya kuchemsha, pana kazi hapo nzito. Uamke alfajiri huko Makambako, huko Mbeya, alfajiri wakati huu wa kipupwe unaswali, si nyepesi, mpaka uwe mcha Mungu wa kweli. Sasa atatokea mtu sema anakurahisisha, bwana we subiri bwana, jua saa 4 ya kuswali, si mradi umeswali, anakurahisishia. Kwa hiyo na wao wanajaribu kuwarahisishia watu iwe hakuna jambo. Tutahadhari. Wengine wanajaribu kutumia ili tupotoke, wanajaribu kutumia hata dini yenyewe. Mtu anakwambia tunataka tuinusuru sunna. Kuinusuru sunna ni jambo la haki, ni jambo muhimu, lazima sunna ya Mtume inusuriwe. Lakini ni kweli anakusudia kuinusuru sunna au hatimaye anataka ipate sunna aisage? Hatimaye anaitaka aipate hiyo sunna ipate kuisaga, lakini kwa jina la kuinusuru sunna. Leo vijana wetu wamekuwa hawana adabu, hawana heshima, hawajui kutofautisha baina ya mkubwa na mdogo kwa sababu ya jina hilo hilo la sunna. Kwa jina hilo hilo la sunna, mtu anafika mahala anaacha kumwamkia baba yake kwanza, anamwamkia dereva wake, kwa sababu dereva kakaa upande wa kulia, ananusuru sunna. Baba yako na mama yako wako hapa, unakwenda unamwamkia dereva kwanza kwa sababu kakaa upande wa kulia? Hapana, upande wa kulia ni ule upande wote aliokaa baba yako na mama yako. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsanan imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan kariman wakhfid lahuma janaha adh-dhulli min arrahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Hao ni wazazi wako, wamekaa kulia kushoto, hao ndio wakuwatanguliza hao. Popote watapokaa wazazi wako, baba yako ndo kuliani huko. Popote alipokaa mkubwa wako, mkubwa aliyekupita umri, ndo kuliani huko. Popote alipokaa shekhe wako mwanachuoni, ndo kuliani huko. Lakini watu kwa kuitumia sunna ya kuanza kulia anakwenda kupelekea mkono mtu wa kulia, huyu pengine si Muislamu kabisa. Itakuwaje jamani hiyo? Yaani Muislamu kakaa kushotoni na huyu kakaa kuliani, basi huyu apate aulawia. Yale maneno ya Mtume tena yako wapi? Hapana. Waislamu, kuna mbinu hizo za kuivisha haki, kuivisha batil na kuichanganya, ili kwa sisi tusiokuwa na macho ya kung'amua upesi tuone hiyo batili ndiyo haki, tuingie katika mtego wa kufungamana na batil kwa chambo cha haki. Sasa hivi anayekuambia haki mtizame pande zote nne, anayekuambia uhuru mtizame pande zote nne. Leo bandari hapa watu wamechanganya haki na batil.
Ili mwananchi wa kawaida aamini kwamba nchi hii imeuzwa na itauzwa endapo bandari watawekeza watu wa Dubai. Kweli hakuna Mtanzania anayeridhika nchi ya kipande kidogo tu cha nchi yake kiuzwe. Sikwambii kipande chenyewe ni very important kama kile, hakuna. Lakini watu wamefika kwenda mahakamani kutumia haki ya kimahakama. Na unajua mahakamani hata ukimpeleka babako mzazi kumshtaki ataitwa tu, atapelekewa summons aje kujibu mashtaka. Hivi kweli bunge halijui? Serikali haina wataalamu wanaojua kwamba tukifanya hivi ndio tumeuza bandari, tukifanya hivi tumekodisha bandari? Lakini kilichojificha chini huko ni udini. Udini kwamba kama vile mtu akitoka nchi yoyote ya Scandinavia lazima atakuwa dini yake ni hiyo ghalibu, na mtu akitoka nchi yoyote ya Kiarabu ghalibu anakuwa dini yake ni hiyo. Sasa wale wawekezaji wametokea katika nchi ya Kiarabu, kwa hiyo ghalibu itakuwa dini yao ndiyo hiyo. Kwa hiyo watu kwa udini wamevisha haki na batil, haki ya kutetea nchi isiuzwe, na mimi naunga mkono nchi isiuzwe, lakini kweli ndio inauzwa. Waislamu, changamkeni, kuweni macho. Mimi ninawashauri katika suala la amani na utulivu katika nchi yetu, tuungamane, tufungamane sana na uongozi wetu wa nchi katika kuhakikisha nchi hii inaishi kwa amani na utulivu, ili wawekezaji waje, kwa sababu wawekezaji wanafuata amani kwanza na utulivu upo, halafu ndo mambo mengine. Halafu wakiwekeza, vitoto vyetu vinavyosoma vitapata ajira. Pale bandarini wanasema ajira zitakosekana kwa kuwa kuna watoto wengi wamesoma hawana ajira, wanawashawishi ya watoto waone kwamba ajira zitakosekana. Hapana, ajira zitapatikana tu, ni kusoma. Ukisoma utapata ajira tu, na ukikosa ajira utajiajiri midhali umesoma. Watu wamejiajiri humu katika kila mbinu, wamejiajiri kwa sababu tu wamesoma. Suala ni kusoma. Sasa kama huna sifa inayotakiwa pale, uajiriwe tu. Yaani mimi nichukuliwe mie shekhe pale nikawe ofisa pale wa kuendesha mambo ya bandari, inawezekana? Sikusomea, mimi nimesomea sheria ya dini huko. Kwani kusoma. Kwa hiyo Waislamu, tutahadhari na watu ambao wamechukua mtindo wa Bani Israil wa kuivisha haki, wa kuivisha batili, kuivisha haki, ili wewe uone kwamba hapa nadhulumiwa hapa, ili uanzishe maandamano hapa, mkoa wetu utauzwa huu, ili uanzishe maandamano. Ukianzisha maandamano, fujo imeanza. Wenzetu hapo jirani maskini hawalali hapo, hawalali, ndio kishawashika kile bundi yule, ndio kisha kashahamia pale. Wakifanya mchezo ndio kila kitu kinahama pale. Sisi mahindi yetu hatuendi kuuza hapo, ingawa jirani, si tumeruhusiwa tukauze tu, pataendeka. Atanunua nani? Huyo mnunuzi ndio yuko barabarani kwenye maandamano. Utafikia wapi? Ndugu yako wa kule Mombasa yuko barabarani anaandamana, wewe utafikia wapi? Atakupokea nani? Bundi yule. Sasa wanataka bundi yule eti naye aje kaa hapa. Hapana, tusikubali, tusiige mambo ambayo sisi hayatuhusu. Nchi yetu Toka rais wa kwanza mpaka wa pili mpaka huyu leo wangapi huyu? Wa sita huyu mama Wanasimamia amani na utulivu. Sisi tunatakiwa tuwaunge katika usimamizi wa amani na utulivu. Mungu amesema ndani ya Qur'ani kuambia Makuraishi, liilafi quraishin ilafihim rihlata ash-shitai was-sayf falyabudu rabba hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Hiyo sura nendeni mkaitizame kwenye Qur'ani wenyewe, na msahafu wa Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi alifasiri Kiswahili, mtaona, mtapata tafsiri ya sura hiyo. Mungu anazungumzia nini kuhusu amani na utulivu wa njaa. Utulivu wa njaa. Ukiwa huna njaa na uko katika amani, utafanya maslahi yako ya kidini na kidunia. Ikiwa hakuna amani wala nchi yako haina utulivu, hutoweza kusali wala kufanya chochote. Tazameni kule Sudani, ndugu zetu Sudani wanapigana wenyewe kwa wenyewe, mgambo na jeshi. Hivi kweli ilielekea mgambo na jeshi wapigane? Lakini yale si yao, wameletewa yale, wameletewa bila kujijua kwa jina la demokrasia. Demokrasia haki sio haki, demokrasia haki, lakini mtu anakuletea hiyo haki ili afikishe batili yake. Msitulie. Matokeo yake wana wenyewe kwa wenyewe, silaha walizozinunua kutoka kwa hao wanaowashawishi kupigana vita. Hakuna silaha hata moja wametengeneza Wasudani wenyewe. Silaha wamezinunua kutoka nje, wanauana wenyewe, baba mmoja mama mmoja. Zikimalizika na wakimalizika, halafu wanaambia kaeni, hebu ndugu yenu tukusuluhisheni. Wewe uliona wapi usuluhishi wa Sudani ukatokee Marekani na Saudi Arabia? Yaani nyi wenyewe hamwezi mkakaa mkasuluhishana. Hivi uliona wapi mkeo mimba akaipati kwa mjumbe wa nyumba kumi, wewe mwenyewe umeshindwa, wewe mtoto atakuwa wako huyo? Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Wal asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Amurukum wa iyaya bima amarakum Allahu min ta'atihi fa'ati'uhu wa anhaakum wa iyaya bima naha Allahu anhu min ma'siyatihi fala ta'suhu wa arju li wa lakum min thawabihi fas'aluhu wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum